Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, leo bwana nataka nikupe habari kuhusiana na mazito ambayo wadau mbalimbali wameanza kuya notice kuhusiana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Huyu hapa si mwingine bali ni Dotto Magari. Bwana Dotto Magari ni mmoja kati ya influencer ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry ya entertainment kwa ujumla, hususan kwenye mambo ya Bongo Flava, burudani na vitu vingine tofauti tofauti. Na yeye Dotto Magari, kwanza kabisa sifa ambayo naweza nikakwambia ni mtu ambaye ni loyal, yani ni mtu ambaye ni mwaminifu kupitiliza. Umeona bwana eh? Dotto Magari bwana amekuwa ni mwaminifu to the maximum, na kikubwa ambacho amekifanya Dotto Magari ni hii issue ya huyu bosi wake ambaye anaitwa Issa Tambuu, ndiye mtu ambaye amemuintroduce Dotto Magari kwenye mitandao ya kijamii, ndiye ambaye amempatia umaarufu. Maana yeye Issa Tambuu alikuwa anamrekodi Dotto Magari, anampost na vitu vingine kama hivyo, na at the end of the day ni kwamba Watanzania wakampenda, wakamkubali, wakamaccept, wakampokea, na mwisho wa siku tunaona kwamba Dotto Magari ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na umaarufu mkubwa sana. Lakini pamoja na umaarufu mkubwa ambao ameupata Dotto Magari mpaka kukutana na Mheshimiwa Rais, lakini Dotto hajawahi kumtupa Issa Tambuu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho lazima ukielewe, kwa sababu Dotto Magari angejifanya na yeye pia labda anataka akafanye biashara yake na yeye pia anunue magari auze na nini, atulie pembeni, ajitenge na Issa Tambuu. Hapana, Dotto hajafanya hivyo. Dotto amestick na Issa Tambuu. Kwa hiyo pamoja na machale chale ambayo tunayaona Dotto Magari anayoyafanya mtandaoni, lakini ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu ambaye anathamini, yuko very loyal, yani loyalty yuko nayo. Umeona bwana. Kwa hiyo yuko na Issa Tambuu mpaka sasa hivi wanafanya biashara pamoja, na ni kitu ambacho kiukweli kimewapendeza watu wengi sana. Kwa upande wangu mimi ni moja kati ya vitu ambavyo nimeona kabisa kwamba vinaonyesha jinsi gani ambavyo huyu jamaa Dotto Magari yuko very conscious, yani yuko anajitambua. Sasa bwana, kitu ambacho kimekuja ku happen bwana ni kwamba kuna jambo ambalo sasa hivi limehappen. Tumeona kwamba Dotto Magari na yeye pia ameanza kusaidia watu wengine. Umeona eh? Baada ya kusaidiwa na Issa Tambuu mpaka pale alipofika, na yeye pia ameanza kushika mkono vijana wengine kama vile Dogo Rema. Tumemwona Dotto Magari amemleta mjini, amepata umaarufu. Dogo sasa hivi anafanya brand deals, anafanya show, umeona ana record, na kuna ngoma nyingine sasa hivi hivi karibuni ametoka kuitoa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kiukweli kimeonyesha jinsi gani ambavyo Dotto Magari ana upekee fulani hivi ukilinganisha na ma influencers wengine au ukilinganisha na watu wengine ambao huaga wanaga shukurani, ukiwafanyia wema wanakutupa baadaye. So huyu hapa Dotto Magari amefanyiwa wema na Issa Tambuu, yuko na Issa Tambuu mpaka leo. Lakini pia pamoja na nafasi ambayo ameipata ameamua na yeye pia kushika mkono watu wengine. Kwa hiyo hapa wadau wamekuja kuzungumzia hilo swala. Kwa mfano huyu hapa ni Haja the Incredible amekuja kuzungumzia hii issue, amesema kwamba bwana, we rise by lifting others, yani tunapanda kwa kuinua wengine. Wameandika, akamalizia akaendelea hapa kusema kwamba tubebane, tazama huu mnyororo wa thamani, kisha jifunze kuinua wengine na Mungu pia atakuongezea baraka zake hapo kwako. Yani hii ni chain. Issa Tambuu tajiri amemsaidia Dotto Magari influencer, umeona socialite, na Dotto naye pia akamsaidia Dogo Rema kijana wa kimaskini mwenye ndoto za kufika mbali. Umeona bwana. Sasa hapa akaelezea kwa undani zaidi Haja the Incredible. Haja akasema kwamba bwana, ili ufanikiwe duniani unapaswa kupitia kwenye njia mojawapo kati ya hizi. Moja, upatie sana uwezo na kufanya kitu kwa ubora mkubwa wa kutofautisha na wengine. Mbili, haribu sana, ukosee kupitiliza, utoke kwenye comfort zone, ukate mishipa ya aibu. Umeona bwana, yani ufanye kitu huku ukijijua kabisa kwamba sina uwezo wa kudeliver ipasavyo, lakini make sure unafanya na watu wakione au washtuke wakisikie. Sasa basi kwenye maisha kamwe usiwe wa kawaida. Yani kwenye maisha kamwe usiwe wa kawaida. Dunia haiwapi attention watu wa kawaida, yani watu wa vuguvugu, watu normal, mediocre, hata siku moja. Hii njia ya kwanza kabisa ni kwamba huwa inakupa nafasi ya kupokelewa kwa heshima na makofi mengi ya kusifiwa kwa ubora wa kazi yako. Ni njia bora sana, lakini ukweli sio njia itakayotumiwa na wote. Inahitaji pure talent, bahati na watu sahihi nyuma yako. Unaona bwana, yani kutoboa kimaisha kwa ile yani utoboa ile kistaarabu, yani kwa taratibu kabisa, yani in a very respective way, ni kwamba unatakiwa uwe na talent, lakini otherwise inatakiwa uwe mjanja. Unaona bwana, yani ujitoe ufahamu bwana, yani ujilipue kwa namna moja au nyingine, tunaweza kusema hivyo kwa Kiswahili chepesi. Lakini njia ya pili ya watu kutoboa kwa kutajwa kama kituko, mwigizaji, mtu aliyedata. Mafanikio haya huja kwa kuchekwa na wengine. Bwana, watajisemea kwamba Watajisemea kwamba mimi siwezi kuwa vile, siwezi kujivua utu wangu au thamani yangu, siwezi kujitia aibu na vitu vingine kama hivyo. Sasa basi, unatakiwa ukumbuke kwamba watakavyokujadili ndivyo utakavyofahamika zaidi na kupata umaarufu mkubwa ambao huwaga unakuja na pesa. By nature ni kwamba pesa za kazi za kuonekana mostly zinakuja once unapopata spotlight. It's easy utapata ubalozi, endorsement kubwa na ndogo ndogo, mfano Mwijaku na Baba Levo na wengine. Hawa jamaa bwana, ni kwamba wameingiza pesa nyingi sana usikute kuliko hata wafanyakazi wengi wenye kazi za kulinda hadhi zao hapa mjini. So hata huyu Dogo Rema pia licha ya kuchekwa tayari ni maarufu na watu wameshaanza kumfuatilia na amepata namba na anapata namba pesa kwenye kazi. Mziki unahitaji fan base, yani publicity. It doesn't matter kwamba wawe wa kukusifia au wa kukuponda, no. Na ndio hapo quotation maarufu ya all publicity is good publicity ya Pierre Childhood ndio hapa inatumika kwamba publicity ni publicity tu, iwe nzuri iwe mbaya, iwe nzuri iwe mbaya, jitahidi uwe nayo, watu wakuzungumzie sokoni. Though it's crazy, lakini inahitaji ukomavu. Baada ya kupata jina na umaarufu kwa aibu, next unatakiwa kuwa nani? Hilo pia linabaki kuwa jukumu lao. Hilo pia linabaki kuwa jukumu lako, maana dayari zetu huwa zina sehemu ya kuedit na pia vile vile wakati mwingine kufuta kabisa. Ni kwamba tuna room ya kufungua chapter nyingine ya maisha. Kesho kwenye Hot Please nitazungumzia zaidi. So huyu jamaa Haja amezungumzia hivyo kwamba Doto Magari bwana amefanya kitu ambacho ni very extraordinary, ni very special tunaweza kusema hivyo, na tunaona kwamba watu wameingia mjini kwa kupitia Doto Magari. Doto Magari yeye mwenyewe alijitoa ufahamu, akawa anaongea, watu wakaanza kumsema huyu naye ni chawa, anasifia watu wenye hela, anasifia watu ili apewe hela na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku ni kwamba Doto Magari yeye pamoja na kujitoa akili, sasa hivi amekuwa mkubwa, biashara zake zinaenda, anapata madeals na yeye pia anasaidia mpaka watu wengine. Ushaelewa? The same pia kwa akina Mwijaku, tunaona kila siku watu wanawasema vibaya akina Mwijaku na Baba Levo, wanajitoa kwamba wanajitoa akili, wanajiaibisha na nini na nini na nini, lakini at the end of the day ndo hao wanaojenga magorofa. So you understand kwamba game iko vipi. Kwa hiyo at the end of the day kitu ambacho kinaendelea au alichokifanya Doto Magari ni kwamba ni kitu cha maana sana. Umeona bwana. So hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Samu wa Kitaa anasema kwamba bwana, kila mtu hapa duniani anahitaji kupata mtu wa karibu kama Doto Magari. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Mungu na Masela daima. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, hii ni kubwa sana brother. Kwa mtu mwingine hapa amekuja kusupport amesema ulichosema ni kweli kabisa ise. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.